Yaani kama bahati nasibu, yani chapu kidogo. Mimi na Machare nilikuwa nataka nipitie njia ya kule. Sasa nikasema kwa nini nisipitie njia ya huko? Umeona? Kumbe malaika wa Mungu anasema kutana na kipenzi chako.
Tulia kwanza.
Mambo fresh. Ah, unazidi kupendeza unanawiri. Ah, mtoto mzuri ni cheke vyombo.
Ya wewe.
Sasa mimi hapo ndo naniachaga hoi kabisa. Hivi kwa nini ukubali ombi langu tu, kulikubalia ombi langu tu tukawa wote na nini eh? Yaani mimi ukinikubali na kupiga misosi kwanza, vyajia, vyambusa, piga vyoda, vyewes. Yaani wewe ni misosi, misosi tu.
Haya, subiri kwanza nikwambie.
Nikubalie mama yangu, nikubalie, nipokee. Niwe chaguo la moyo.
Sasa unisikilize. Unajua ni kitu gani ambacho unaishinda kabisa? Mimi nataka uachane na yule. Unajua mimi ukiachana na yule mpenzi wako yule, mimi nitakuwa na wewe. Uachane na yule mwingine.
Nikiachana tu unakuwa na mimi tayari. Kwisha. Leo leo. Yaani nakwambia leo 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 leo. Yaani namuacha yule. Kwanza yule mimi alishanichosha.
Haya, subiri.
Ugomvi kila siku kukutana huku. Nishamwambia basi tujaribishe basi kufunga ndoa. Oh, ngoja kwanza. Alafu tatizo lingine hasa hasa tatizo lingine. Mimi tukikutana naye ananiangalia. Anataka kunifanyeje?
Sasa subiri nikwambie. Ukimwacha yule, hayo yote kwangu hayapo. Yaani hayo matatizo ambayo unayapata huko kwa mke wako, sijui mke wako, sijui mpenzi wako.
Wewe ni smart.
Tena utafurahi kila siku.
Sio na mwacha alafu baadaye na wewe unaruka.
Sasa subiri kwanza nikwambie, tatizo lako unaongea sana.
Ah.
Sikiliza kwa umakini. Yaani mimi yule ukimwacha yule, nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini, alafu nitakufanya uwe mtoto.
Acha ba. Namuacha yule.
Mwache sasa.
Yule namuacha mimi yule.
Kwa tatizo lako unachelewa.
Leo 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 leo. Na anaachika yule. Si unataka nimwache ili niwe na wewe.
Yaani mimi natamani tu muache leo.
Alafu nakuwa na wewe. Sio na
Nikikupigia simu hivi, oh baby sini na nini, useme tayari mimi nishamwacha. Yaani jibu lako la kwanza liwe hivyo.
imeisha. Sio namuacha alafu na wewe tuna unaruka.
Siwezi nikakufanyia hivyo, unajua.
Hiyo imeisha. Ngoja nikutafutie na upongezaji.
Ndio maana mimi nakupenda hivyo. Alafu yule ukiwa nao unajua anatubana.
Upongezaji kamata hii 2000 neti hiyo. Hapo ni vyoda karibuni vitatu hapo.
Mimi nikajua unanipa hata 10,000 jamani, unaona sijapaka makeup, sijasuka jamani.
10,000 si bado, 10,000 si bado hatujafanya kichangizo. Tukifanya kichangizo kikishatokea mimi na wewe tukawa pamoja tayari.
Changizo gani tena?
Eh?
Changizo gani?
Yani kwenye kubali. Nikisha muacha yule narudi.
Sasa kubali mara ngapi? Yaani wewe ni kitendo cha kumfukuza mke wako huyo, sijui mke wako sijui nani basi.
Ayo yule demu wangu tu.
Kumbe demu wako.
Mimi sinaga mke, labda wewe ndo kama tutakuja tujaribu jaribu.
Basi niongezee hata 1,000 na niongezee hata buku na wewe.
Ah, 1000.
Unanipa
Ngoja baadaye. Ngoja baadaye mida ya saa ngapi? 2000 tena nyingine.
sasa 2,000 jamaa, si unajua hii nikanunue soda, alafu nipe na 1,000 na wewe.
Si ndio bado mipango inapangika. Ah, wewe mama sex baadaye.
Wewe. Au subiri kwanza, subiri kwanza. Moja nikumbatie.
Na ukumbatiaji tayari. Yaani hapa nafukuza yule.
Bye.
Yaani wewe anaondoka yule.
Kamfukuze sasa hivi, ana nakuja. Ukimwambia jibu moja tu umemfukuza.
Aya. Ah, toto toto. Dada dada. Haini. Ah, dunia hii. Ah. Yani. Binamu bwana, mimi nimekuita hapa ndugu yangu. Nimekuita hapa kwa ajili ya kusema unipe mshauri. Unipe hiyo sasa mshauri, kwa sababu bwana mimi bwana na chana kike.
Ushauri.
Hicho chana kike ni chana kike changu. Unaona? Tumetoka nacho mbali, ni kweli. Lakini sasa nimesha kizoea. Tumesha yani nataka nitafute chombo kingine.
Chombo kingine.
Chombo kingine.
Yaani kitu kwa kitu. Kutoka kwenye kitu unafuata?
Kitu.
Yaani kitu kitu.
Kitu, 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 kitu. Sasa katika kuwaza katika hali ya development nikakumbuka kitu.
Maendeleo kwa Kiswahili hiyo.
Hiyo kwenye maendeleo, kwenye nani huyu mwenye Kiswahili.
Eh.
Sasa binamu, mimi nikawaza nikasema nani atanipa mshauri hapa? Nikasema huyu jamaa wangu. Mimi sasa yule unamjua demu mwenyewe wewe, unamjua?
Ikoje huyo?
Yule demu wangu ambaye tunaendaga kule na nini mpaka tukapigana, akashika sehemu ya kuzalia akataka hangoe.
Ah!
Huyo.
Angekuua wewe.
Anauma.
Eh? Eh?
Sehemu ya kuzalia.
Akishika akahavuta hivi.
Ngoa.
Anauma. Bwana. Sasa mimi nataka niachane na yule.
Wewe.
Nimepata kademu kengine.
Kikoje hicho?
Ka white mint hivi, white mint fulani hivi. Kapya kapya hivi.
Wewe.
Hey! Sasa kale ka binti kana niambia bana, ili mimi nikukubali uwe mahabuba kwenye maisha yangu, achana na huyu wa kwanza. Achana yule demu wangu yule cheupe dawa, niachane naye. Halafu ndio kenyewe kanikubali. Sasa nikasema kwa kale kabete jinsi karibu. Napega chini.
Wewe.
Napega chini. Mimi nataka yani namwacha yule, nachukua kap.
Kwanza yule mwizi mwizi yule anaonekana kibaka kabisa mzee.
Yule song ukorofi.
Si ndio ujambazi kasomea.
Yani ananionea.
Ha?
Nikirewa, nikisharewa tu ananivizia popote nilipo. Mimi napigwaga mimi.
Mimi ishi niliona mimi nilikuwa nakuona mbona unakingangania hicho kila muda wote.
Sasa nipe mbinu sasa rafiki yangu, nifanyeje rafiki yangu?
Wewe. Sasa mimi na wazo.
Sawa.
Na wazo hapo. Hapo.
Hapo sawa, hapo sawa.
Hapo vipi hapo?
Hapo sawa. Umeona? Hapo sasa nipe mkono ndugu yangu.
Mkono huo mitano, mitano.
Eore. Binamu, nalitendea haki leo. Sasa sikiliza. Point tunakutana point gani?
Sasa
Au pale pale kwa mzee Arufani sana pitaga pale.
yes.
Anapitaga pitaga pale.
Pale pale.
Hapo hapo.
Pale pale.
Ere.
Ah, wewe Bobby, Bobby.
Kwisha Mobimba. Ni wewe. Ni wewe. Eore. Ah, imeenda hiyo. Eore sasa, eore. Changamka, mimi naenda chap pale narudi.
Haina noma. Pale pale.
Haya.
Si pale.
Kwisha baba.